Kwa majina naitwa Amur Saif, ni Technical Director wa Amur Auto Electronics. Ni kweli matatizo ya DPF sasa hivi ni mengi, ni kwa sababu ya haya magari yanakuwa yametengenezwa kwa ajili ya matumizi ya nchi za Ulaya, na ndio maana akija kwetu hapa Afrika kwa muda mchache sana anakuwa anaanza kusumbua system ya DPF, EGR pamoja na AdBlue. Na nikwambie kitu kimoja, sisi Afrika tunaitegemea sana South Africa, lakini hatununui magari South Africa, tunanunua magari Japani. Lakini tu ingekuwa tunanunua magari South Africa, wenzetu wa South Africa wakitengeneza magari, hata hizi Mazda CX-5 ambazo zimetoka South Africa au hizi Hilux D4D pamoja na Land Cruiser zimetoka South Africa, hata Discovery 4 za South zinakuwa hawaweki mifumo ya DPF kwa sababu wanajua sisi Afrika hatupo, yani hatuna mazingira rafiki na DPF wala masuala ya emission na hii carbon monoxide bado haijafikia kiwango cha kutuathiri, na ndio maana South Africa wametengeneza gari yote lakini hakuweka mifumo ya DPF. Sio kwamba wameshindwa, bali wameona kwetu sisi Afrika sio rafiki, na ndio maana hizi gari nyingi ambazo zinanunuliwa Ulaya, hususan hizi Mazda CX-5 pamoja na Discovery 4, hata hizi Range za sasa hivi zimeingia, zikia hapa Afrika au zikija hapa Tanzania kwa muda mchache tu zinakuwa zinakufa mifumo ya DPF. Ni kwa sababu zile gari ni hata ile teknolojia ambayo inatumia ile Skyactiv, ile Skyactiv ya Mazda CX-5, ile mifumo diesel yake inakuwa iko ni clear sana, ni ile diesel nyeupe ambao kwa watu ambao wameshasafiri kama nchi za Ulaya wanaona ile diesel ambayo inawekwa ni ile ya grade 1. Sasa ikija kwetu sisi hapa ile diesel ambayo wanatumia kule hakuna, na ndio maana ukiweka diesel ya kwetu muda mfupi tu gari inakuwa inawaka taa ya DPF pamoja na AdBlue au EGR, na ikiwaka gari inakuwa inaanza kupoteza nguvu, inakula sana mafuta, haichange gear vizuri kwa sababu ya mifumo ya DPF na AdBlue. Na ndio maana Amur Auto Electronics baada ya kuligundua hilo, tumekuja na mitambo ya kisasa ambayo hata kama gari yako ina DPF imepoteza nguvu, haichange gear, inakula sana mafuta kwa ajili ya DPF, tuko na mitambo ambayo tunaweza tukakushauri njia mbili: aidha ununue DPF complete au tuondoe mifumo ya DPF kabisa tuweke non DPF file. Na tunafanyaje kwenye kutoa DPF? Tunakuwa tunasoma file original ya gari, tunasoma ile file ya DPF, tuna calculate, tunaweka non DPF file, non EGR file, non catalyst file, non AdBlue file. Gari yako inakuwa vizuri na haiathiri mifumo yoyote ya nozzle wala ya mafuta, na ile fuel consumption ambayo imekuja nayo kutoka kiwandani na power inarudi vile vile kama ilivyokuja kutoka kiwandani. Kwa hiyo nawashauri kama wewe unataka kununua gari ambayo inatumia DPF iko Ulaya, usiwe tena na shida. Nunua, njoo nayo hapa Tanzania, wataalamu tupo, tutaikagua na tutakushauri kama unataka kutumia na kuendelea na mifumo yako ya DPF na AdBlue, ziko njia ambazo tutakufundisha ili uendelee kutumia DPF yako kwa muda mrefu. Na kama imeshakufa vile vile tutakwambia jinsi gani ya kuweza kuiremove na kuitoa ili mradi uendelee kutumia gari yako bila matatizo, bila kuwa turbo na vitu vingine. Hivyo suluhisho la DPF sasa hivi linapatikana kwa Amur Auto Electronics, tunapatikana Tandale Uzuri. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.